Hivi hili swala la kazi, kazi, kazi kila siku, janga hili sijui litaisha lini. Yaani sijui litakuisha lini. Manake nilikuwa nawaza nitapata wapi hiyo kazi. Kutafuta kazi imekuwa kazi, alafu mimi ni mtu wa kazi. Siwezi kuacha kazi, ni lazima mimi nifanye kazi. Embu acheni jamani. Unajua ukisikia mtu anakuambia wewe soma tu, ila ukimaliza chuo tutakutana mtaani. Usimuone huyu mtu ni mwehu. Mimi mwenzenu nilipomalizaga chuo mwaka juzi, mwaka 2023, nikawa nimejihami kujiona kwamba mimi ndo mimi, mwamba ndo mwamba, kwamba nina ma connection kibao nitapata kazi tu. Thubutu. Sio kusota tu mtaani, nimesota haswa mpaka nimechubuka visigino. Shenzi zangu kabisa mimi, mbwa kabisa. Yaani jamani, kazi imekuwa kazi. Basi tuachane na hayo. Mimi naitwa Salma Hamisi. Jina la babu yangu anaitwa Mfinanga. Nimeamua niwape majina yote matatu. Sitaki maswali mengi sana kama niko NIDA. Mara baba yako anaitwa nani na sijui babu yako nani? Ah bwana, hebu niacheni. Kuhusu umri, umri wangu ni namba tu, na tena namba tasa. Inagawanyika kwa mbili. Kwa hiyo kwa mbili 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 unapata nini? Kwa sitaki kuulizwa. Hivi ninavyoongea na wewe, nipo njiani naelekea Masaki mimi kutafuta kazi. Kwa nikaona sio mbaya kwa hapa kastori kangu kafupi, ili msikie kinyonge tu, na hata na mimi nisibaki na gubu langu moyoni. Mungu anione mimi nimechoka kukaa mtaani. Bibi yangu anataka kupumzika miaka miwili yote, wauni wameipiga. Bala yote kabisa. Sasa nikose hata pesa ya vocha. Sio utakuwa unanielewa bibi yangu ni nini. Ni huko sasa chini panatakiwa papumzike miaka yote miwili, wauni wanapiga tu, wanaipiga tu. Kama kale ka movie kale, wewe ichape tu. Nataka uipige. Kwa wale wauni wameshaitembeza sana. Basi bwana, muda ukawa umesogea na hatimaye siku hiyo nikasema siendi Masaki. Naelekea Mikocheni kwenda kutafuta kazi siku ya leo. Ikiwa ni majira ya saa 2 hivi na nusu, majira ya asubuhi, nikawasili Mikocheni B kwenye hoteli kubwa ilikuwa inaitwa, jina sijui nilihifadhi, lakini ilikuwa inaitwa Delta Hotel. Nisiwafiche, mimi mwenzenu nilisomea mambo ya marketing. Sikuwa na akili ya kusomea udaktari. Sasa nikasema mama we, Tanzania nchi yangu nitaipenda. Na sijui niwaambie, lakini ngoja kwanza nicheke alafu nawarudia. Manake sio kwa hali hii, hapana, mniache kwanza. Sio nicheke kwanza. Hivi unajua nimejitahidi sana. Hili foleni ama nini wakati nikiwa naelekea kwenda kutafuta kazi? Hata kama ndo ukame wa kazi, lakini sio hivi. Msikilizaji, huwezi kuamini ninachokiona, watu wamejazana, hata pa kupita hakuna. Halafu watu wote wanabasha mkononi. Nikasema sijui nirudi. Kwa uswazi ninapotokea ni mbali. Na hii hoteli ya kifahari nitatoboa kweli? Embu ngoja niache tu, maanake sio kwa hii foleni. Kama wamelala hapa. Basi nikaamua kurudi zangu nyumbani, sio bure. Jamani, nafasi za kazi watu watano tu wanatakiwa. Sasa pale watu wapo kama 200. Jamani kweli. Huyo bosi sijui atapitia wapi. Maanake wameziba hadi njia. Basi nikawa narudi zangu, natembea tembea taratibu, nakagua huku na kule. Si unajua tena ushamba wa hoteli kubwa kama hiyo. Japokuwa kazi nimekosa. Kwa hiyo nisitalii jamani. Haka cha kujifia nini? Nikaanza kutalia zangu nazunguka zunguka. Basi nikafika sehemu hiyo, Nikaona kuna sijui bembea zile, nikaona sio mbaya na mimi kwenda kujaribu, mtu mzima kama mimi sasa nikabembe bembe kidogo. Saa ngapi nisipande? Nikaona kuna sehemu imeandikwa pool, mimi si nikavuta. Nashangaa kiti kinapanda kwenda juu. Mshamba mimi nimeshazoea zile kwenda mbele kurudi nyuma, zile mbele nyuma, zile za kamba. Hata ungekuwa wewe ungeogopa tu msikilizaji. Kiti kinazidi kupanda juu, nikajiona mimi nakaribia mawingu. Saa ngapi nisijirushe? Yaani ila mimi jamani. Sikuacha kusali sala zangu za mwisho, manake kifo hiki hapa nilikuwa nakiona. Kwa hiyo sikuacha kumkumbuka Israeli na kumuomba urafiki asiitoe roho yangu. Basi sikutaka kuiona sura yake ilivyokuwa mbovu mimi jamani Israeli. Mungu nisaidie jamani, sitarudia tena. Nilijikuta nikizungumza hivyo tu. Hapo nikiwa nimefunga macho yangu, nikawa nimeshtuka nimeangukia kitu pa. Ikanibidi nifungue macho. Nikakuta kuna kamkaka fulani vika handsome. Kanukia akawa amenivuta, nikasahau shida zote. Nikajikuta nimembusu, alafu sasa nikawa nimejifanya nimezimia. Kwa hadhi yangu mimi najua kabisa siwezi kumpata. Sikutaka kwenda kinyonge kinyonge tu. Mashine siipate hata busu jamani. Ukizingatia na kile kizunguzungu changu cha bembea. Basi sijui ilikuwaje. Nikaja nikajishtukia nipo katika jumba fulani hivi la dhahabu. Nikajisemea jamani, jumba la dhahabu hili jamani. Jumba kubwa sana. Nyumba kweli yenye hadhi kabisa haswa. Nikasema jamani, hapa ni wapi? Au ndo nimeakanyaga hivi hivi? Najiona leo? Au nishatoboa maisha? Manake sikumbuki kitu hiki kichwa jamani. Lakini hata kama ndo sina akili kiasi hicho, ila si hivi. Nikajikuta najiongelesha tu pasipata mpangilio. Nikiwa na waza zangu, mawazo yakiwa yamenipeleka mbali sana. Nikihisi kama kuna mtu akiwa anaingia kwenye chumba nilichokuwa nimelala. Nikasema nyie tu acheni kwanza, ngoja nivute pumzi alafu niwahadithie. Mnajua utuli jamani? Mnaufahamu? Lakini sijui ndo unyunyu, manake wa huu hadhi ambao nilikuwa nimeusikiliza au nimeunusa si hadhi ya Mondi, ni wa Ronaldo. Hapo nausikia ule utuli, alafu nasikia nyayo. Kwanza nikashindwa kuvumilia kabisa. Nikasahau kwamba nina shida zangu mimi. Ikanibidi niamke hapo. Manake kwanza nilikwisha kusahau shida zangu zote za dunia. Kikaanza kiatu, alafu ukafuata mkono wa kulia, alafu suti kali ya blue, alafu likaingia bodi lenyewe. Mama we, ukisikia Mungu anaumba, Mungu anachora, Mungu anakatakata maumbo, basi ndio huko sasa likaka lenyewe kabisa. Na hapo sijaigusia sura yake, manake bado sijafika. Ninachoshukuru kaka wa watu alikuwa amesimama mlangoni muda wote, na sijui alikuwa ananitazama mimi, sijui kazi yangu. Ukaguzi mimi nilikuwa nimeumaliza katika mwili wake. Sikuiacha kukagua mahakama kuu kwa juu juu kabisa, hakukuacha kabisa kunivutia. Sangapi nisipande kuangalia sura. Mama nyinyi, huyo mkaka ni mtu na nusu bana. Mkaka hatari sana. Yaani nimefeli tayari mwenzenu. Huyu ni husband wangu mtarajiwa. Naliona hilo na nipo tayari kabisa kumpatia tunda langu. Natania bwana. Haya, nikiwa naangaza huku na kule, mara nikasikia sauti ikitokea mlangoni. Huyo mshenzi ameamka. Kwa haraka kumbukumbu zinanirudia. Nikakumbuka yote yaliyotokea. Hebu niacheni. Nikawa nimezimia tena. Sasa nilikuja kuzinduka usiku, sikumbuki hata simu yangu wapi nilikuwa nimeiweka. Manake hapo nimeelewa ni usiku kutokana na giza lilikuwa limetanda mule ndani. Nikiwa nawaza mambo yangu, nikaja nikashtushwa na mtu amelala kwenye kitanda nilichopo mimi na anakoroma kweli kweli. Nikasema wewe mtu, amka. Akasema oh dada, umeamka tayari? Afadhali ngoja mimi nakuja. Yule kaka akawa amezungumza na huku akiwa anaondoka.
Nikajua hapa kama ni kimbwela mbwela, huyu ataenda kumuita yule mkaka wa kule katika hoteli ya Delta. Kwa vile ilikuwa ni majira usiku, mimi niliamini kwamba hakuna atakayeniona nikitoroka, hakuna. Hivyo basi niliamua kunyanyuka, nikaanza kuondoka taratibu. Kwa haraka basi nilitafuta viatu vilipokuwa, japokuwa sikufanikiwa kuvipata, ila Mungu hakunitupa mkono. Nilivaa viatu vya manyoya vyepesi, na sijui ni viatu ama nini, manake sikuwahi kabisa kuviona. Ukiachana vile vya 7,000 tu Kariakoo, sijui vya 3,000. Basi kwa haraka bana, mimi sikutaka kupoteza muda. Nilitoka mule chumbani nikaanza kutafuta mlango ulipo. Tafuta tafuta wapi? Tafuta tafuta wapi? Ninachokiona ni milango tu mingine. Na nikiingia nakuta choo, mara bafu ama jiko, mara unakuta library sijui. Aise, nikasema hii nyumba mbona kubwa sana. Lakini pia hizi nyumba kubwa zina wenyewe ka. Basi bwana, mwisho wa siku nilikuwa nimechoka. Sasa sikuona haja kuhangaika tena. Nikaona mlango nitakaoingia ndo huo huo. Na kama sitoelewa basi mimi nitajirusha. Nitapita tu hivyo hivyo. Nisipokaza basi nitatolewa kafara. Inabidi nikomae mtoto wa kike. Basi bwana, ni wazi mwenye nyumba sio binadamu wa kawaida. Kama sio alien basi huenda akawa Freemason. Haiwezekani binadamu kuwa na lijumba kama hili na halina watu kabisa. Nilikuwa najiongelesha na huku nikitembea. Macho yangu yalijikuta kifurahia sana baada ya kuona kama kanafasi hivi. Na hatimaye nimefanikiwa kutoka nje kabisa nyumba hiyo. Nilifurahia kwelikweli wakati nikiwa natembea. Niliona geti lile. Hakika kuna kanafsi kakanambiaje, usikate tamaa, mbele daima, nyuma mwiko, kama watu wananchi yani. Kama kauli mbiu ya hawa, nyuma mwiko. Nyuma mwiko. Kwangu mimi sikuremba, nilianza kusogea na kusogelea ule mlango. Na huku nikitalii huku na kule, jamani. Hivi unajua kwamba kuna watu wanaishi. Ukiacha na sisi ambao tunapumua, kuna watu wanaishi. Kila kona kuna maua, sijui vikasuku vile vinavyokaa Ikulu, mara vibembea kama vyote, na huko swimming pool. Sasa wakati nakaribia mlango, nikaona swimming pool inajibadilisha rangi. Nikawa nimejikuta nasimama na shangaa, nyie. Hivyo unajua kwamba ilikuwa inapendeza sana. Mara nyekundu, mara ya blue, mara ya kijani, mara ya pink, sijui. Oya, hebu niondoke sasa nisije kubambwa mimi. Yaani ushambauni hatari kweli kweli. Basi nilikuwa nimefika hadi mlangoni. Sikuona mlinzi wala nani. Mimi nilikuwa nimepeleka mkono kufungua mlango. Nikasikia wiu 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 wewe. Nilishtuka nikiwa nakazana kabisa kufungua mlango. Yaani sauti zilizokuwa zikitoka kwenye ule mlango. Basi mara nikahisi kama kuna mtu anakimbia, anakuja pale ambapo mimi nilipokuwa nimesimama, na huku akizungumza, emergency, emergency. Nikaona hapa sasa wasije kunikamata, nikaona bora tu nizame katika swimming pool, ni uchune, wakiondoka mimi nitatafuta namna nyingine ya kuweza kutoka. Binti bwana, nikawa nimejilaza nikajitupa chini pu. Sasa ile nazama deep down nijibanze, nikakutana na mzee baba bwana yule wa Delta Hotel akiwa amejibana chini kabisa na huku akiwa amevalia yale mavazi ni kama ya samaki. Nikasema, ya Mungu, ndio umeamua kabisa kunichoma mtoto wako kwa namna kama hii? Leo nitazungumza nini leo? Nikajikuta naweweseka sana humo ndani ya maji. Pumzi sina, ndo zilikuwa zinaenda kukata, na vile nilisahau hata kubana pua. Mimi jamani, sijui nina mikosi. Hii kali. Nikawa nimegeuka kumtazama yule mkaka. Nikashangaa na naangalia tu na ninavyowezeka. Huu kaka ana roho ngumu sana jamani. Ina maana hadi nikate moto ndo aje kunisaidia? Ama vipi jamani? Nilianza kujiuliza bila hata majibu yote. Sasa nikiwa na shangaa shangaa, nikihangaika huku na kule, nikawa nimeshtuka mkono unapitishwa katika makalio yangu taratibu, na kisha nikawa nimenyanyuliwa juu, kichwa kikawa juu. Angalau sasa nilishukuru, manake nilianza kupumua. Lakini sasa nikakumbuka mahali mkono ulipokuwa umenishikia huko nyuma. Nikasema, une vipi? Nilijikuta nikishangaa zaidi ya pale, mikono ya kaka yule ikizidi kabisa kunibinyabinya.
Japokuwa alikuwa ni makubwa ya kwangu na nilienjoy mbinyo ule, lakini sasa nilianza kuwaza mbali jamani. Nikasema vipi akiwa kama P Diddy huyu anitoe marinda yangu? Ah, kama jamani. Sasa nikiwa nazidi kujiuliza nikashangaa jamani, yule kaka ananisogelea body to body. Akaanza kunibusu na huku akicheza chezea vichuchu vyangu kwa kutumia vidole vyake. Asa nilijikuta naona raha sana za ajabu. Nikasahau shida zangu zote. Yule kaka kaanza kunitengenezea dunia peke yangu. Sijui tulitokaje pale majini, sikumbuki. Lakini nilijikuta nimelazwa chumbani na huku yeye akiwa juu yangu. Alizidi kunipatia mabusu. Alizidi kuninyonya kinywa changu na huku sasa akichezea chezea tu mwili wangu. Basi nilizidi kulainika nyie, na ghafla nikakumbuka huyu sina mahusiano naye, wala hata simfahamu vizuri, asije kunipatia magonjwa mimi. Na pesa matibabu sina kabisa. Nikampush yule kaka kwa juu. Na kisha nikawa nimetaka kuondoka. Nikashangaa ananivuta, ananilaza tena chini. Nikamwambia wewe kaka, mimi sitaki. Mbona kama hivyo jamani? Kwani mimi demu wako? Akasema tulia mrembo. Ukinipatia tunda lako nitakupatia kazi katika hoteli yangu. Na kama unavyoona ama unavyohitaji. Na endapo utaninyima basi utabaki humu humu ndani na kuwa house girl. Yule kaka alizungumza. Nikawa nimejikuta nimeduaa tu, lakini akili yangu ikawaza. Nikasema ni bora tu niwe house girl. Najua nitalipwa na huku nikienjoy maisha ya kifahari kuliko hata kufanya kazi hotelini. Kwa ujasiri nikawa nimempush yule kaka. Na kisha nikanena, nikamwambia hauna mamlaka yoyote katika mwili wangu. Hili si hekalu la ngono. Sio hekalu la ngono. Na kuhusu kazi ni heri usinipatie tu mimi. Sipo kama unavyodhani. Mimi sio malaya wala sijiuzi ovyo. Nikawa nimezungumza hivyo. Na kisha nikawa nimenyanyuka nikaanza kuondoka. Na hapo nikiwa getini nikasikia sauti kutoka juu gorofani. Nikasikia wewe nenda tu, ila fahamu kuwa na kudai hauwezi kunitoa bikra yangu ya busu bila ruhusa yangu. Sikujua wala nini yani. Nilifungua geti nikawa nimeondoka. Safari hii halikulia lile geti wala nini. Sasa njiani nikajikuta nawaza namna yule kaka alivyokuwa amenikamata na kuanza kunibonyeza bonyeza makalio yangu. Nikasema sasa mbona kama nimeanza kudata mimi. Sasa upande wa yule kaka anasikika akisema, akasema Secretary Dennis, hakikisha unamfuatilia yule binti kwa kina, na hisi ameanza kunivutia sana maishani mwangu. Kwa hiyo na nakiri sijawahi kupagawa na msichana mzuri kama hii leo. Fanya hivyo. Akasema sawa boss, nitafanya hivyo. Sekretari anayejulikana kama Dennis aliitikia hivyo. Kwa hiyo nilitembea zangu hadi nikafika stendi hapo. Nilichukua magari ya Mbagala rangi tatu, manake ndo nilikuwa naishi huko na nimekulia huko huko. Basi ndani ya gari sasa najikuta najichekea tu, manake nilikuwa najiona ni mtu special sana. Yaani mdada kama mimi leo hii nimelala katika ikulu kweli? Hey, bana, bahati ipo upande wangu. Halafu sasa nikaanza kutamba nayo. Nikiwa nimekaa zangu katika siti, nikashangaa maneno ya konda. Akaniambia, we dada, naomba nauli. Akasema, nauli? Aya bana, kaka usijali. Nikawa nimejibu hivyo na huku nikimchekesha chekesha tu. Hapo najijua sina hata 100 mfukoni, maanake hata sikumbuki kama simu yenyewe nilikuwa nimeibeba ama la. Akasema, wewe dada chizi nini? Nakwambia nipatie nauli, unajichekesha chekesha tu. Ya nini sasa? Yule konda alianza kuzungumza hivyo na kunikazia hatari. Nikamwambia, haya basi kaka handsome, na wewe hakuna kaka mzuri kuliko wewe dunia nzima. Mimi nakuwa pia hakika umenivutia jamani, ha? Nikusamee bure. Sio mzima wewe kweli? Konda kaniuliza hivyo. Nikamwambia haya basi. Nikawa nimemjibu alafu nikamkonyeza huyo mkaka. Nikajikausha kama sio mimi. Gari zima watu walikuwa wananiangalia mimi tu. Lakini nisiwafiche, sikuwa na jinsi zaidi ya kujichetua tu. Manake namna ile ese, hata ungekuwa wewe ungefanyaje? Hauna nauli sasa. Umepanda gari la nini na umekaa kwenye siti. Basi safari ikafana, tukawa tumefika zetu Mbagala rangi tatu. Nikawa nimeshuka nikavuka zangu barabara.
Kule upande wa sheli ya Puma. Nikawa nimekatisha vichochoro natafuta geto langu lilivyo. Huko njiani nikakatisha chocho moja. Nikapishana na mkaka mmoja hivi tolu, mrefu sana, alafu alikuwa mzuri. Nikajikuta nimesimama nikianza kumtazama. Na huko akili yangu ikimkumbuka yule mkaka mzuri mzuri tu katika lile jumba kubwa. Nikasema si yenyewe, mbona kama naona aibu. Nikajikaza bwana. Nikaelekea zangu hadi nyumbani kwangu kwenye geto langu hapo hapo Mbagala. Sasa leo mimi sikutaka mambo yawe mengi sana. Kwa hiyo kwanza nikawa nimefungulia muziki hadi mwisho. Lengo langu ni kwa kila majirani zangu tu cha midomo, si mnajua tena uswazi. Yaani unakuta kuna watu wanafuatilia sana maisha ya watu. Kidogo nikaanza kusikia sauti, "We Salma, we Salma, wewe Salma." Sauti kutoka kwa majirani zikaanza kusikika mlangoni kwangu. Hawakuishia hapo tu, walikuja mpaka dirishani kunipigia makelele, "We Salma, Salma." Lakini sasa mimi nisiwafiche kwa mudi niliyokuwa nayo siku ya leo. Haki ya Mungu sikutaka kumsikiliza mbwa yoyote yule. Kwa kifupi nilijiona queen haswa. Hata wakisema nini mimi nilikuwa ndo yani nafuata kitu ambacho moyo wangu mimi ulikuwa unataka. Sikutaka kumsikiliza yoyote. Nikasema wasintese bwana, we mbona wao wanavumiliaga usiku wakiwa na mabwana zao wakitoa makelele yao ya kikubwa, mimi mbona huwa nakausha. Basi mimi nilikuwa nimejilalia zangu na muziki hivyo hivyo ninavyokuambia unapiga. Majirani walifyonza, walipochoka walikaa chini wakaanza kunisema sasa. Basi bwana, usiku wakati nikiwa nimelala, nikaja nikashtushwa na simu. Asile kuangalia majira, ilikuwa ni saa 2 za usiku. Nikasema kulala gani huku? Na ni nani ananipigia? Sikutaka kupoteza muda. Niliamua kuipokea ile simu nijue mbivu na mbichi. Manake simu yangu kumbe nilikuwa nimeondoka nayo siku zile. Nikawa nimezungumza, nikasema halo, nani mwenzangu, uliharibu usingizi wangu? Unaongea na sekretari wa hoteli ya Delta Mikocheni. Kwanza nikawa nimebaki nimedua. Huyu mbwa ameipatia wapi namba yangu? Sikujua la kunena. Nikajikuta napata pressure. Viji mikojo sasa vikuniacha salama. Vilianza kuchuruzika chini. Nikasema, una nini huyo? Nikasema, halo? Unanisikia? Mbona kama upo kimya Salma? Unaye kajuaje mimi naitwa Salma? Mbona anazidi kama kunitia wasiwasi wa bure? Nikiwa nawaza, nikasikia sauti nzito kama yule kaka akiwa ananiita. Salma. Wa Salma wewe. Sauti ilizungumza kwa ukali kidogo. Yaani kama nini yani? Nilijikuta nikizidi kuogopa. Kojo likizidi kumwagika na sijui ilikuwaje, lakini niko nimezimia hapo hapo. Nyie, mimi sijui hata nina shida gani, mbona kama sijawahi kabisa kuogopa kiasi hichi. Secretary Dennis, hakikisha unafika naye mahali hapa haraka iwezekanavyo, sihitaji tena kumpoteza huyo binti. Basi na hayo alikuwa ni maelekezo ya yule bosi katika ile hoteli, akimwambia sekretari yule wa kuitwa Dennis. Naye Dennis akawa ameitikia sawa bosi. Mimi katika hali yangu ya kizunguzungu nilishtushwa na makelele. Wewe kaka, vipi mtekaji wewe, unampeleka wapi Salma eti? Unampeleka wapi? Sauti hizo kwangu zilikuwa kama ni ngeni masikioni. Lakini sasa kwa hali niliyokuwa nayo nilishindwa kabisa kuzitambua. Nilishindwa. Kwa muda huo niligundua nipo katika mikono ya mtu na sikutaka aliyekuwa akitembea kama mwendo taratibu sana ni nani. Kitendo ambacho kilipendeza na kunifanya mimi niendelee kulala zaidi. Nilizinduka alafu nikalala tena. Muda ulizidi kwenda na majira ya saa 4 za usiku kama sikosei, nilijikuta nimelala katika chumba kile kile nilicholazwa mwanzo. Sikuwa mgeni wa eneo hilo, nilifahamu vizuri tu, na mimi sikutaka kuhadithiwa mara mbili mbili. Kwa hiyo moyo wangu ulizidi kwenda mbio pale nilipogundua kwamba niko katika mikono ya yule kaka aliyetaka kuniingilia kwa nguvu sana siku zile.
Msikilizaji, najua utakuwa unajiuliza nimefikaje tena hapa. Kama utakuwa unakumbuka nilipotoroka katika huu mjengo, Sekretari Dennis alipewa nafasi ya kunifuatilia popote pale nitakapoenda. Hivyo basi alinifuatilia vizuri na kuongozana mimi mpaka kwenye gari, kumbe alikuwepo lile basi la kuelekea Mbagala. Nilipofika, nilipoingia ndani, yeye alikuwa amejibanza tu mahali akiwa anatazama ni sehemu gani ninapoingia, ninapoishi, muziki ulivyokuwa unapigwa, jina langu watu walivyokuwa wananiita Salma, punguza sauti, alikuwa anasikia. Na hata katika kunipigia simu alinipigia yeye mwenyewe akiwa dirishani, mazingira akiwa amejificha karibia na kwangu. Baada ya kunipigia mimi, akawa amempigia bosi, akawa amemwambia kwamba Salma yupo ndani nini na nini, na ndipo bosi akamwambia hakikisha anafika hapa nyumbani akiwa salama. Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa. Akawa amekuja kugonga, na mimi kama unavyokumbuka nilihisi kwamba kuna mtu anagonga nyumbani kwangu. Kweli kwa ndo hivyo. Baadaye nipo katika mikono yake akanifikisha mpaka hapa. Basi tukiendelea na hapa tulipoweza kuishia. Kwangu mimi sikuwa mgeni kabisa wa eneo hili. Nilifahamu vizuri. Hivyo sikutaka kweli kuhadithiwa. Basi haraka sana nilinyanyuka nikaanza mawindo kutoroka tena eneo lile. Nilifanikiwa kufika sebuleni kwenye lango kuu, lakini ghafla nikawa nimeshtushwa na mikono iliyopita kiunoni mwangu. Ile mikono ilijaa moto sana wa ajabu. Niligeuka kwa lengo la kumfahamu mtu yule anayeniingiza majaribuni kiasi hichi. Lakini pia ukizingatia nilikuwa nina upwiru wa muda mrefu. Nilipoa, na hiyo ni baada ya kumwona yule mkaka handsome boy, japokuwa hakuonekana vizuri ni kutokana na lile giza la sebuleni pale, lakini nilimfahamu. Nikiwa na waza kwangu, mkaka yule alizidi kunisogelea karibu kabisa na kuanza kunipapasa kiuno kwa ustadi mkubwa wa hali ya juu kweli kweli. Nilibaki nikiwa nimetulia nikisikilizia joto. Basi yule mkaka alizidi kwenda mbali, nikashtukia na shikwa mpaka sehemu za mbele kwangu hapa, mara kwenye chuchu sijui nini. Unajua mimi nilikuwapo nina vile vifuu vilivyochongoka sana kama kisu kikali, alafu vilikuwa vidogodogo fulani hivi. Japokuwa moyoni nilihitaji kumzuia, ila nilijikuta nazidi kupagawa. Hisia kali zilinizidi kutawala katika mwili wangu. Nilijikuta na kuwa mwenda wazimu. Na sijui ilikuwaje, tulihamia kitandani. Kwa ustadi wa hali ya juu, yule kaka alizidi kufanya utalii katika mwili wangu pasipo hata kuchoka. Alipokuja katika mlango mkuu nilishindwa kabisa kumzuia. Nilitanua miguu yangu afanye apasavyo. Sikuona haja ya kumbana mkaka mzuri kama yule. Hivyo unajua kwamba upwiru unakuwa unatufanyaje jamani? Unaweza ukakudhalilisha sehemu yoyote ile. Hivyo basi tulifikia hatua mbaya sana, baada ya mimi na huyo mkaka kubaki kama tulivyozaliwa kabisa. Wazungu wanaita mtajua wenyewe bara, ile ngozi kwa ngozi, utajua mwenyewe unaiweka vipi. Basi macho yangu yalipagawa sana baada ya kuona ule unaniliwa mwanaume wangu ulikuwa umesimama vilivyo, yani ulikuwa na ukubwa wa kutamanisha. Nilizidi kuachama miguu yangu nikisubiri kuingia kwenye 6 kwa 6. Mkaka yule hakutaka kuchelewesha, alishikilia mpini wake na kuanza kulengesha kwangu. Kidogo tri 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 tri, sauti za mlio wa kengele zikaanza kusikika. Akaniambia, oh, mama yangu amefika, yupo getini, na kwamba unyanyuke nikupitishe mlango wa nyuma uondoke, sitaki matatizo na yeye mama yangu. Kaka yule alizungumza hivyo, nikamwambia ina maana umenitumia tu na haunitaki tena, si ndio? Akasema tumetumiana, hata wewe mwenyewe umenitoa bikra yangu ya busu, na leo hii ulikuwa radhi kabisa kunitoa bikra yangu ya nanili ya mpini wangu. Nilibaki nimedua na huku nikitafakari maneno yake. Kwa muda huo kengele ilizidi kupiga, haikuacha hata kugonga. Inuka basi uvae, lakini pia kuhusiana na pesa hata usijali, nina namba yako nitakutumia, na kuhusu kazi nitakuajiri pia. Nilibaki nikiwa nimedua, mdomo ukiwa wazi. Mate hakunisaliti, alinitoka pia.
Alipoona simsikilizi, alininyanyua na kuanza kunivalisha nguo haraka haraka. Na kisha kwa amenipitisha mlango wa nyuma katika ile nyumba yao. Na huko nilikutana na yule sekretari Dennis akiwa ndani ya gari akinisubiri. Leo hautaenda nyumbani kwako, bali kwenye nyumba special niliyonunua kwa ajili yako. Umenunulia nyumba? Nilijikuta nikishangaa na huko moyoni nikishangilia sana kwa furaha. Ni kitu kidogo sana kwangu, wala hata usiwe na wasiwasi. Nitakutembelea kesho nikuletee na nguo za ndani. Kwa hiyo unajua kwamba nimependa harufu ya huko chini kwako. Nitakuletea na nguo ya ndani. Na usishangae sana sijakuvalisha hiyo nguo ya ndani, ili usiku nihisi nipo na wewe na huku nikiinusa kufuli lako taratibu. Kaka huyo alizungumza. Mimi ndo kwanza kujigusa sasa. Nikaanza. Na kweli nikagundua kwamba sina kale kanguo ka ndani kweli ase. Huyu mkaka jamani, mbona kama chenga hivi? Basi safari ilianza kuelekea huko nisipopajua. Kila saa nilikuwa nikijigusagusa tu, sikuamini kama kweli sina nguo ya ndani. Lakini pia haikutosha. Niliendelea kugusa mdomo wangu na mwili wangu kwa ujumla, na huku nikivuta hisia juu ya yale yalikuwa yanatokea masaa machache yaliyopita. Hivi kaniandaa huyu mtu? Ameniacha nikiwa nimedata hivi hivi? Na kishaanza shughuli, je itakuwaje? Si nitadata kabisa mtoto wa mwenzia. Halafu nyie yule eti kabaki na nguo yangu ya ndani jamani. Na vile nilivyokuwa nimevaa tu ile siku nzima, sidhani kama itamfaa. Sitakuwa chafu. Anaweza kujikuta anaumwa, akapelekwa Amana, akafungiwa kantini kama mgonjwa wa corona, manake sikuifua siku nzima nimevaa. Ase, mawazo ya nguo yangu ya ndani yalinipeleka mbali sana. Yakataka akili yangu ikawe nawaza tu ule upuzi ambao ilibaki kidogo tu tudumbukie katika 6 kwa 6. Mawazo yalienda mbali sana hadi nikapitwa na usingizi. Oya Salma, embu amka, tumefika. Lakini pia jitahidi kupunguza miguno yako ya nanili bwana, ya tendo tendo la ndoa katika usingizi wako. Msubiri Boss Lucas aje umtolee hiyo miguno yako. Usinipandishe midadi. Naipenda sana kazi yangu, bado sitaki matatizo. Shamaliza. Sekretari Dennis alizungumza na kisha kaongoza njia. Nilishia kucheka tu chini kwa chini na huku kichwa changu kizidi kabisa kutanuka. Nilijiona mrembo na mzuri haswa kupindukia. Niliona dunia nzima ipo upande wangu. Mimi si ndio mrembo? Na ndio maana hata huyu sekretari amepagawa. Yes, of course. Ila mimi jamani, ndio upwiru umenikaba kiasi hichi hadi nikawa natoa miguno usingizini kweli. Ina maana sasa niliota nipo ndani ya 6 kwa 6 ama nilianza kujiuliza. Mara ghafla nikaanza kuambiwa hii ni nyumba yako kuanzia leo hii, kama alivyokueleza Boss Lucas. Kuanzia leo utakaa hapa na kama kuna kitu utakihitaji usisite kunipigia simu. Umenielewa? Sekretari Dennis alizungumza hayo na huku akinikabidhisha business card ya kwake yeye mwenyewe pamoja na namba yake ya simu, alikadhalika jina. Kama unajua msikilizaji, business card huwa zina majina halisi au unaweza kuweka username yako, lakini pia namba za simu ama in short mambo yoyote yanayohusiana na mawasiliano, business card. Alipomaliza kunipatia nikamwambia asante sana Secretary Dennis, unaweza kwenda. Akaniambia kwenda nitakwenda, ila huna haki ya kunipa order, haujaniajiri wewe. Sekretari huyu alizungumza hivyo. Nilimwangalia nikawa nimemshusha, nikampandisha na sikummaliza. Basi nikiwa nazidi kutalii sura yake nzuri kiasi fulani tu, nilikuja kushtushwa na mlio wa SMS ya Mixx by Yas kwenye simu yangu. Ule ujumbe ulianzishwa na hamisho la pesa limekamilika. Hivyo unajua kwamba nilianza kushangilia sana na kuachia tabasamu pana usoni mwangu. Maneseta mo.
Hilo ndo kimbilio la wagonjwa wengi. Kimbilio la magonjwa mengi pia. Nilianza kushangilia sana. Basi Sekretari Dennis alibaki akinishangaa tu kwa umbea wake. Alinisogelea na kutaka kuchungulia kujua nini kinachonifurahisha. Nikasema, lo, mwanaume mbea wewe, embu nenda huko yatakushinda. Nilimjibu na kisha nikawa nimeondoka. Nikamwacha akilalamika na mimi sikutaka kubishana naye. Ikiwa nina manesetamo kwenye akaunti yangu. Kwa hiyo msikilizaji, call me Boss Salma. Basi bwana, nikawa nimezama ndani ya mjengo, nikaanza kutalii bana. Sikupata muda wa kuangalia vizuri kutokana na kiwewe cha sasampa nilizokuwa nimepewa. Nikaona kwanza nitulie ni hesabu sasampa. Jamani, kuna watu wana upeche sio poa. Hivi mtu hata pochi haujapewa, pochi manyoya, lakini tayari unatuma milioni 5 kweli? Ase watu kiboko bana. Ja, ase. Basi nikawa nimejirusha zangu katika kochi, sikutaka stress nyingi sana. Na hata getoni kwangu sikupakumbuka tena. Sikuona haja ya kukumbuka maisha uswahilini, ili hali nimeshakuwa tajiri. Sasa nikiwa nimelala zangu kwenye kochi, nikawa nimesikia, "Madam, utakula nini usiku?" Ikanibidi kwanza nigeuke kuangalia ni nani huyo anayeniita jina la ndoto zangu, eti madam. Aya, ile kumtazama alikuwa ananiongelesha. Nikashangaa. Nikamuuliza, hivi au naota? Wewe ndo akuniita mimi madam? Unaongea na mimi ama nimekosea labda? Nilimuuliza mdada fulani hivi wa makamo kwa mshangao sana. Akasema, bila shaka hujakosea Madam Salma. Nipo hapa kwa ajili ya kukuhudumia. Nimeajiriwa hapa jana na Boss Lucas kwa ajili yako. Kwa hiyo hautakiwi kufua wala kufanya chochote. Ama la, mimi nitafukuzwa kazi punde tu ukiyafanya hayo ambayo nimekwambia. Mdada huyo alizungumza. Kwa hiyo kwangu nikawa nimetafakari kwa muda mfupi sana. Kwanza, kumbe hii sio ndoto kweli. Sio ndoto, ni kweli. Nikamuuliza, unaitwa nani kwanza kipenzi? Akaniambia, mimi naitwa Teddy, madam. Nimetokea Shinyanga kwenye shirika maalum la ufanyaji kazi. Nimesomea jeshi lakini pia naweza kuwa bodyguard wako wa kudumu pia. Teddy kipenzi, nikamwambia. Kwa sasa hivi nimechoka sana, inatosha sawa mama? Kwanza hilo jina la madam utalitumia endapo bosi wako aliyekuajiri atakuwepo. Sawa eh? Tukiwa na mimi sitahitaji uniite madam. Mimi naitwa Salma tu. Sawa eh? Nikawa nimezungumza hivyo. Akaniambia lakini madam, nikamwambia iwe hivyo bana Teddy, usitake mambo mengi, sawa eh? Yawe mengi hapana. Hapana kipenzi. Wewe nenda kwanza jikoni, kanaandalie tu chakula, nataka chips nzito na yai, alafu juisi ya ukwaju. Ndio hicho kitu ambacho mimi nataka, sawa? Akasema sawa. Alitikia na kisha akaondoka. Sasa upande wa Boss Lucas anaonekana kuagana na mama yake. Alionekana akilazimishwa kuondoka kwa wakati huo. Lucas, umekuwaje mwanangu lakini? Mbona unanilazimisha kuondoka namna hii? Ina maana haujanimisi kule mwanangu? Mama huyu alimuuliza. Akasema, mama, kuna kazi za kiofisi nahitaji kwenda kuzimalizia. Kwa nakuomba uende, nitakuja nyumbani kukusalimia. Ni sawa, naenda. Na hakikisha unatii maneno yako. Na ukija usije peke yako bila kuniletea mke anaeleweka. Nahitaji wajukuu kwa sasa hivi. Na kama hauna nguvu za kiume useme tu mapema mwanangu. Mwanamama huyu alizungumza pasipo hata kuficha. Na kisha akawa amepanda kwenye gari huyo na kuondoka zake. Boss Lucas alimwangalia mama yake akiondoka na kisha akawa amesikitika. Ni wazi anazifahamu vyema akili za mwanamke huyo ambaye ni mama yake. Mimi basi nikiwa zangu sebuleni nikisubiri kwa hamu chakula, simu yangu ikaanza kuita. Mpigaji wa ile simu ilikuwa ni namba ngeni, kwa hiyo kwangu sikusita kuipokea hiyo simu. Nikasikia hello, nikasema yes, hello, unaongea na nani? Unaongea na Lucas. Nipo njiani na kuja, jiandae, nahitaji unitoe uvulana wangu siku ya leo. Nikasema hey, jamani, manake kwanza nicheke.
Kwanza sikuogopa tena, maanake mwanzo alinitisha kwa maneno yake, lakini sasa hivi Kwa hiyo nikawa nimebaki kumsubiria tu kwa hamu na kulikivuta hisia juu yake. Nikasema leo lazima nimuonyeshe ufundi, lakini pia haiwezekani akanitambia namna hii. Na hapo nilikuwa najisemea tu ndani ya moyo wangu. Basi muda ulizidi kwenda na huku masaa yakizidi kukatika, na hatimaye ilitimia majira saa 4 za usiku. Pua zangu zilitawaliwa na harufu nzuri ya chips pamoja na mayai. Tumbo langu halikuacha kabisa kuitikia mwito kwa kutoa kabisa mungurumo wa njaa. Madam, karibu chakula kiko tayari. Sauti ya Teddy ilizungumza. Nikamwambia nimekwambia bwana, mimi sihitaji uniite jina hilo. Tukiwa mimi na wewe wawili tu ndani. Kwa nini haunielewi lakini Teddy? Nilizungumza kwa ukali kidogo. Teddy aliniangalia na kunikonyeza, na huku kichwa chake kikielekea mlangoni. Nilimuelewa na kuangalia mlangoni. Nilishangaa baada ya kumuona Boss Lucas akiwa amesimama ananiangalia kwa uchu sana. Kasema huyu naye kafika saa ngapi jamani? Sijui kasimama muda gani. Kama hivi hajasikia kweli mazungumzo yetu mimi na Teddy? Asije akamfukuza dada wa kazi jamani, dada wa watu. Maswali yote hayo nilikuwa najiuliza mimi tu bila hata majibu yaliyokuwa yanaeleweka. Ukimya ulitawala kwa muda. Muda huo Teddy akibaki amesimama tu, na huku akiniangalia na kunipatia ishara ya kumtetea. Nilibaki nikimwangalia tu pasipo hata kuelewa huyo Boss Lucas ana nini au anajiona hadi kuogopewa kiasi hicho na wafanyakazi namna hii. Lakini pia sio Teddy tu, hata Secretary Dennis anamwogopa pia. Nilizungumza nikamwambia Teddy, unaweza kwenda tu Teddy, na asante kwa chakula. Teddy hakupinga, moja kwa moja alinyosha safari kuelekea jikoni. Boss Lucas akawa amenifuata hadi nilipokaa akiwa kimya pasipo hata kusema lolote, na kisha akaanza kunipumulia kwa sauti yenye joto sana katika masikio yangu. Nikamwambia, najua unachokitaka boss, ila nakuomba nile kwanza alafu nipate nguvu. Akasema, nisaidie Salma, nimezidiwa, nipe kidogo tu alafu utarudi kuendelea kula. Nikamwambia hapana boss, naomba univumilie, waweza ungana na mimi kula na mimi uje unile, lakini usipokaribia kula hapa hapana. Ngoja kwanza nile nishibe vizuri ili niweze kutoa uvulana wako vizuri. Nilijibu na kisha nikawa nimemkonyeza. Basi bwana. Bosi alianza kutabasamu na huku akiniangalia. Mimi sikuacha kumkonyeza na kumwahidi kumtoa taratibu pasipo hata kumuumiza. Basi bwana, muda ulienda na huku hatimaye nilimaliza kula. Sikutaka kumsubiria Teddy aje anitolee chakula ama kutoa vyombo. Niliamua kunyanyuka kupeleka mwenye jikoni. Kazi yako wewe ni kunihudumia tu mimi. Endapo utaingiza sasa miguu yako jikoni, hakika nitamfukuza Teddy ndani humo. Boss Lucas alizungumza. Niligeuka nikamwangalia na kisha nikatabasamu. Nikamwambia ni sawa. Unaweza kuipeleka wewe jikoni? Ukapeleka vyombo? Lakini hata mimi sitakupatia uhudumu itakayo kabisa. Nilizungumza. Boss Lucas akawa amenyanyuka akanisogelea. Akanikwapua sahani na huku akinitandika busu matata katika mdomo wangu. Alikimbia jikoni na kisha akawa amerudi. Alininyanyua juu juu mpaka chumbani. Hakuwa mpole kama alivyokuwa anaonekana, alikuwa ni chui mwindaji. Alitalii sana katika mwili wangu, namna ambavyo nilianza kumuhisi ni mwizi wa madini yangu. Alizidi kunipandisha uchizi, hasa pale nilipoanza kulilima shamba baada ya kutoka Uvinza. Japokuwa alionekana mgeni, ila ulimaji wake ulitoa majani na kuchimba kidogo. Kwa hiyo na mimi sikutaka ateseke sana. Nilimweka chini, nikajipimia, nikaanza kuendesha gari la kwangu mimi mwenyewe lenye usukani mrefu kiasi. Akaanza kuniambia, unaniua Salma jamani, we Salma wewe. Nakupa asali, nakupa kampuni, nitakupatia magari. We asali wewe unaniua. Bosi hakuacha kupiga kelele za utamu niliyokuwa nampatia. Kwa hiyo tulitumia takriban masaa mawili. Ndipo nikaona nakaribia kufua dafu.
Nilizidisha spidi, nilikanyaga kabisa kiuno changu hadi akawa amemaliza, akawa amefika. Akaniambia asante sana Salma wangu, wewe ni wa juu sana. Hakuacha kunisifia kwa utamu. Na mimi muda huo hata sikujishughulisha naye. Nilinyanyuka nikaelekea bafuni. Nilishangazwa na baada tu ya kuona bosi wangu Lucas akiwa amenifuata bafuni humo. Wakati nikimshangaa, alikazana kunisugua mgongo. Sikuwa na taabu, nilimruhusu afanye atakalo. Kwa mara ya pili, msikilizaji, tulishiriki tena na kisha tuko tumeingia kuoga rasmi. Akaniambia kuanzia kesho nataka uanze kuja kazini, nitakupa cheo idara marketing. Boss Lucas alizungumza. Nikamuuliza kwa nini mimi nisikuwa na hadhi na si wale wengine. Akaniambia hakuna mwenye hadhi kuliko wewe kati ya wale. Japokuwa ulionekana wewe bado ni mwanamke bikra, lakini sijakutana nayo. Kwa hiyo hakuna mwenye hadhi kuliko wewe. Nikasema huyu naye bikra bikra au kisa yeye alikuwa hivyo? Na hapo nilikuwa nimezungumza kwa sauti ya chini sana. Akaanza kuniambia nilikuwa hivyo ndio. Tangu nizaliwe sikuwahi kukutana kimwili na msichana yoyote. Kwa hiyo niliwahi kupata msichana kigori, lakini mpini wangu uligoma kufanya kazi. Lakini nimeshangazwa sana na utendaji kazi wako kwako wewe, hadi nimekuwa imara na tena nimekuwa shupavu. Bosi huyo alizungumza na huku akijipiga piga kwenye mpini wake. Nilibaki nikimwangalia kwa mshangao. Muonekano wake wa kitajiri haufanani kabisa na maneno yake ya Kiswahili aliyokuwa anazungumza hapa mbele yangu. Nilizidi kumshangaa huyu mkaka ni wa aina gani? Mbona upo hivi? Sasa nikiwa nipo mbali kimawazo, nilikuja kushtushwa na mkono ukigusa katika kifua changu hapa kifuani. Niligeuka nikagundua kwamba ni Boss Lucas. Nilimtia kibao, sikutaka tena anifanye atakavyo. Kama starehe inatosha sasa. Sasa hivi naanza kuona kama ni utumwa sasa. Kwa hiyo umeamua kuniwasha kibao Salma? Aliniuliza na huku akilalama kweli kweli. Nikamwambia ndio, huu ni utumwa wa ngono sasa. Sio starehe tena sasa. Ni mara ya tatu hii. Mimi si farasi wako wala punda, nilizungumza. Akasema nisamehe sana Salma, lakini nakuahidi kitu kimoja. Nitakuongezea na gari kama utafanya kazi na mimi. La hasha. Ninahitaji kukua. Naomba tena mama yangu please. Boss Luke alizungumza. Maneno yake yalipenya vizuri sana katika masikio yangu. Nikamwambia umesema ni gari ama nimekosea kusikia? Akasema ni gari Salma. Sawa mama. Kwa hiyo nakuomba basi kidogo tu. Nahitaji tena, wewe ni mtamu sana mama. Uko vizuri. Ni kweli katika maneno yale yote neno lilokuwa limeniingia akilini ni lile la gari. Akili yangu ikawa imeruka, nikaanza kuwaza namna nitakavyokuwa na miliki kigari changu. Kwa hiyo sikutaka kauli nyingine ijirudie mara mbili mbili. Nilimrukia nikaanza kumpa kanili kamdomo kangu. Tulinogewa kwa ladha na hatukusikia kinyaa chochote. Basi tuliingia katika 6 kwa 6 tulipokuwa tumetoka bafuni. Lakini haikuwa hivyo tena, naweza nikasema kwamba ilikuwa ni 8 kwa 8. Tulipeana vya kutosha. Tulipomaliza tulijimwagia maji, tukaelekea kitandani kujipumzisha. Akaniambia kwamba nakupenda sana mama yangu Salma, na kuahidi kukufanyia kila utakachokitaka kama utakubali kuwa mke wangu, mke wa maisha yangu. Nilibaki nikimtizama tu kwa mshangao pasipo kumuelewa nini anamaanisha. Eti tajiri namna hii anioe mimi Mwakitoba? Thubutu anioe mimi? Nikamwambia vipi kuhusiana na kazi? Ni kweli nitaanza kesho? Niliamua kubadilisha mada, sikutaka kuongopewa. Sikutaka tena maneno yale yaniongopee. Kashanitumia tayari, anaweza kuniacha muda wote ule. Ni heri anipe kazi na si vinginevyo. Nilijisemea kimoyomoyo. Akasema ndio mama, ni kesho kazi ipo kwa ajili yako. Nikamwambia ni sawa. Niliitikia na huku nikigeuka upande wa pili.
Boss Lucas akawa amenisogelea kwa karibu, akanikumbatia na huku akiutazama mgongo wangu. Haikuchukua hata muda tulipitiwa na usingizi. Tulikuja kushtuka ni majira asubuhi, ambapo nilikuta ujumbe mezani ulionitaka nijiandae. Niliingia bafuni kuoga na nilipotoka nilikutana na suti nyeusi iliyoandaliwa kwa ajili yangu pamoja na marashi mazuri kweli kweli. Na mimi sikutaka kupoteza muda. Nilisogelea karibu kabisa na unyunyu huo, nikautia mwilini mwangu na kisha nikavaa ile suti. Sikuacha kujisifia kwa namna nilivyopendeza siku hiyo. Hakika Mungu ni fundi, na tena sio kidogo. Ni fundi haswa mwenye PhD yake. Kwa hiyo sikuchukua muda, niko nimetoka nje kabisa. Nilishangazwa sana baada ya kumwona Boss Lucas akianza kuja. Alinisogelea karibu na pale nilipokuwa nikitokea. Macho yangu hayakuacha kustaajabu kile alichokuwa kikifanya. Japokuwa nilionyesha kupingana na kile kitu alichokuwa nataka kukifanya, lakini hakuonyesha kujali kabisa. Alizidi kunisogelea na alipofanikiwa alinipiga busu mdomoni kwangu. Hakuishia hapo, alinikamata mkono na kuniongoza katika gari. Nilibaki nikistaajabu sana. Ni kweli nimewahi kabisa kuwa katika mahusiano na watoto wa mama mkwe, lakini sijawahi hata kushikwa kucha. Ukiachana na kule kwa bibi kwenye ladha yake sasa. Si hivyo tu, wengine niliwaonea kinyao, hata kuwakabidhi mdomo wangu kutokana na unjano wa meno yao. Lakini sasa kwa huyu Boss Lucas ana balaa, yani ni wa moto. Sio usafi wa meno, mguu wa mtoto unaofanana na mpini wake ulikuwa nao ni msafi. Yaani vyote vilikuwa vinavutia kabisa kwa huyu mwanaume. Sasa nikiwa nawaza hayo, nilikuja kushtushwa na Boss Lucas akiwa mdomoni mwangu. Hakuona tabu kufungua vifungo vya suti yangu nilivyokuwa nimeivaa. Pasipo kuwaza wala kutegemea, nilijikuta nikishiriki tendo la ndoa na Boss Lucas ndani ya gari asubuhi kweupe. Basi bwana, kila mmoja alibaki akihema hoi hoi baada ya sita kwa sita kumalizika, na hakuna aliyemwangalia mwenzake. Kila mmoja alionekana kuwaza la kwake. Kwa namna nilivyochoka, niliamua kusinzia katika gari. Msikilizaji, hawa dada poa wana kazi sana, uongo dhambi. Ni kweli mitarimbo mingi sana inapita kwa nyakati tofauti tofauti, lakini sio kama hivi kila mara, hasa inachosha kizazi kwa kweli. Kwa hiyo kwangu nilibaki nikijisemea tu kimoyomoyo na kunikishusha pumzi taratibu na kunikivuta usingizi. Nikiwa nimelala, nilishangazwa sana baada ya kumwona Boss Lucas akinisogelea tena karibu yangu na huku akinikamata kamata. Sasa ule mpapaso ulionyesha wazi kwamba alikuwa anahitaji tena tendo. Nilijikuta nikipigwa na butwa. Nikiwa naendelea kushikwa, nikakamatwa na hasira kwa wakati mmoja. Nilimsukuma kwa nguvu sana na kisha nilikuwa nimemkata kibao. Akaniambia, "Yes Salma mama, ndio unanipiga kibao kweli?" Nikamwambia sio kibao tu, lakini hata usipokuwa makini nitazinyofua hizo sehemu zako za siri zinazokupa jeuri ya kuniingilia kila unapoona wewe sawa tu. Naweza kukupatia huduma kutokana na ahadi zako, lakini kwa sasa hivi nimechoka sana, siwezi kukuhudumia kabisa. Nahitaji kujisafisha. Nilizungumza hayo na kisha nilikuwa nimetoka ndani ya gari nikaelekea chumbani. Sikutaka kupoteza wakati. Niliingia bafuni nikaanza kujisafisha. Nilipomaliza nilitoka nje nilipokuwa nimemwacha Boss Lucas. Niliingia kwenye gari na safari ya kuelekea kazini ilianza. Njia nzima tulikuwa kimya sana. Nilijikuta nikipata maumivu ya tumbo pamoja na kiuno kwa wakati mmoja. Hata bibi yangu huku chini hakuacha kulalamika, na hiyo ni kutokana na mateso aliyoyapitia. Salma, una shida gani mama yangu? Mimi naweza nikakusaidia, una shida gani? Nasumbuliwa na tumbo na kiuno. Ni chango hilo, naweza kulitibu kama utaniruhusu. Nipo vyema sana katika sekta hiyo. Utalitibuje bosi? Nilimkazia, japo nilikuwa na uelewa mdogo tu, ila nilimuelewa nini anamaanisha. Nikamwambia ni sawa tu, tufike kazini nitakununulia dawa. Bosi alijibu na kisha akawa amezidisha umakini barabarani.
Haikuchukua muda mrefu tuliwasili katika hoteli kubwa kwa hapo Mikocheni ambayo inaitwa Delta. Kila tulipopita Boss Lucas alipatiwa heshima kwa salamu. Mimi nilikuwa kama nzi tu, nisionekana wala kugundulika. Tulifika hadi katika ofisi kuu ambao wafanyakazi wengi wa hoteli hiyo hukusanyika na kufanya vikao mbalimbali. Wafanyakazi wote walisimama na kutoa heshima kwa kuinamisha vichwa vyao pale tu ambapo mimi na Boss Lucas tulipowasili. Boss Lucas akamwambia, mnaweza kukaa kwa sasa. Basi wafanyakazi hao walitii na kuketi. Akaanza kuzungumza. Mbele yenu nina ugeni maalum. Huyu atakuwa PA wangu kuanzia sasa. Secretary Dennis atabaki kuwa sekretari, ila mambo mengine yote yanayonihusu mimi atadili naye yeye mwenyewe. Kwa hiyo sihitaji mumpe maswali mengi sana. Anaitwa Salma, hilo ndo jina lake. Lakini pia kuhusu elimu na mengine niachieni mwajiriwa wake. Sawa eh? Oh, nimesahau. Mnaweza kumuuliza umbea pia kama mtapenda, kuliko kupoteza muda kunisema kwa vitu visivyokuwa na msingi. Bosi alimaliza kwa kusema hivyo na kuacha wafanyakazi midomo wazi, na kisha tukawa tumetoka ofisini pale. Nilimuuliza, kwa nini umeniongopea? Si uliniahidi nitakuwa kwenye kitengo cha marketing? Akasema, sijakuongopea, ila kwa wewe naona kabisa unafaa kuwa my PA, yani personal assistant. Sioni haja kukutesa katika marketing. Pia sihitaji uwe unakuja kazini kila siku. Kuna muda utakaa na mimi na kufanya kazi zingine za nyumbani, hasa zile binafsi za 6 kwa 6. Au unasemaje? Halafu nitakulipa mara mbili, nadhani mara mbili ya huu mshahara kwa mwezi. Nadhani itakufaa, si ndio? Si ndio? Nikasema kwa hiyo mshahara na nili ambao utakuwa unipe ndio shilingi ngapi? Milioni 5. Kwa hiyo nikisema mara mbili yake ni milioni 10. Milioni 10? Asa nilibaki nikishangaa sana. Sijui furaha ilitokea wapi, ila nilishajisahau. Nikamkumbatia bosi na kisha nikawa nimemtia kabusu kangu kidogo ka uzushi. Akasema, umefanya nini Salma? Unafanya nini Salma? Umeninyima kwa mara ya pili kwenye gari. Ila inaonekana unanijaribu, si ndio? Haina shida, nitakuadhibu vizuri nyumbani. Bosi alizungumza hayo na kisha akawa amekaa ofisini kwake juu ya kiti, kile kiti cha kuzunguka zunguka, akaanza kuzunguka pale. Mimi namwangalia tu. Lakini pia sikumjali sana, niliamua kutoka nje japokuwa sikujua wapi nilikuwa naelekea. Bosi huyo akawa ameniambia haina haja ya kuelekea huko. Ofisi yako ni hii ofisi yangu. Kwa hiyo pia jiandae, tuna safari ya kikazi kuelekea Burundi. Tuna masaa mawili ya kujiandaa. Ndani ya nusu saa Dennis atafika na mahitaji ya msingi. Boss Lucas alizungumza na kisha akawa amerudisha umakini katika mafaili yake. Mafaili alikuwa anaonekana akiyakagua. Mimi nikawa nimebaki nikiduasi kuelewa hiyo safari ya nini na nitaenda kufanya kitu gani cha msingi huko. Power zikaanza kuniisha kila nikimwangalia Boss Lucas. Alionekana kutokujali kabisa uwepo wangu. Userious aliouweka machoni kwake ulikuwa unadhihirisha namna alivyokuwa anajali kazi yake kuliko chochote. Huwezi kuamini kwamba huyu ndiye Lucas ninayemjua mimi. Basi bwana, nikiwa namwangalia kwa userious wake sana, kwa mshangao nikawa nimeshangaa kuona akinyanyuka na kuja upande wangu. Moyoni nilibaki nikijiuliza, huyu anakuja kufuata nini na kwa nini? Akasema usiwaze mama yangu, haya ni majukumu yangu, yanipasa mimi kuwa hivi, nipo kwa ajili yako. Boss Lucas alizungumza hayo na huku akinisogelea kabisa kwa ukaribu. Lakini bahati haikuwa kwa upande wake. Mlango ulifunguliwa kwa bashasha kwelikweli, mithili ya mtu mwenye lengo la kufumania. Kwa hiyo haunipokelee simu zangu kwa sababu ya huyu malaya wako, si ndio? Mwanamama huyu aliuliza kwa shari kabisa. Akawa amejibiwa, shida ni nini mama?
Boss Lucas akawa amejibu hivyo. Sasa mimi nikawa nimejiuliza nikasema, kumbe ni mama yake. Nimeisha leo ila kwa muonekano wake mbona kama ni demu wake huyu. Mama yake huyu na Lucas na Vimini. Hivi sio kweli. Sio kweli. Huyu hata mimi mbona ananiita mama pia? Mbona Lucas ananiita na mimi mama? Na yeye anamuita mama. Bi mkubwa kapigilia vimini. Nikawa nimejiongelesha. Akasema unauliza shida nini? Taira mkubwa wewe. Uliahidi utakuja kwangu lakini haukuja. Nilipokuja kwako ukanifukuza na kumbe una mambo yako ya siri siri, si ndio? Uhudhuriaji wako wa kampuni ni hafifu sana. Haujali sasa hivi kazi wala nini yani. Ah, mama lakini mbona haipo hivyo? Haipo hivyo vipi? Eh? Mimi niligundua maongezi yao hayanifai kabisa. Niliamua kunyanyuka kuelekea nje niwaache. We malaya, unaelekea wapi? Au sionekani sio mwana mama eh? Eh? Huyu aliuliza. Hakuishia hapo, alinipush nilikuwa nimejigonga kwenye kiti. Ah, pole mamangu Salma. Pole sana. Lucas akawa amenisogelea na kunibembeleza. Mama, unanifuata nini sasa? Wewe umesema unataka mkwe. Ama sio wewe mama? Ndiyo nimesema, na lini sasa utaleta? Hauna hadithi tu wewe? Mama huyu akawa ameuliza kwa ukali. Akasema hapana mama, si hadithi. Hivi msikilizaji, unajua kwamba juzi pamoja na leo tulienda mara 4 kwa masaa mawili kwa mpigo. Alinichosha kweli kweli, na leo hii asubuhi nilifanya kumkatisha tu katika gari. Kwa hiyo ni kijana mwenye nguvu za ajabu katika hiyo sekta. Kwangu mimi nilijikuta nimeropoka hivyo kama mbwai na wewe mbwai tu kwa mama mkwe. Hata mimi ugomvi na uweza. Akasema, ni kweli wewe ni mkwe wangu? Hebu niambie, alienda spidi ama taratibu? Yuko vizuri na anafaa, si ndio eh? Anafaa kuwa mume? Mama Luka aliniuliza, nikamwambia, hapa kuna mama kweli hapa? Lucas akamwambia mama yake, mama, ndo maswali gani unayouliza? Ameshakwambia wazi kwamba niko vema. Na ni yeye aliyeutoa uvulana wangu mama, naomba uheshimu hilo sasa. Na ni yeye atakayekuwa mke wangu mama. Alizungumza Boss Lucas. Hakika mama pamoja na mwana mmevurugwa, sio siri. Naomba niwapishe kabisa, siwezi kuendelea kusikiliza mazungumzo yenu. Huenda mkaniona mimi ni mbuzi. Nipo mnadani, lakini nina hisia pia. Nilizungumza hayo na kisha niko nimetoka nje. Niko nimesikia Salma mama. Nilisikia nikiwa naitwa. Na hapo nilikuwa naelekea nje. Sasa ile nilikuwa nimegeuka nyuma. Nilishangazwa na nilichokiona. Hakuwa mwingine bali ni Boss Lucas akiwa amesimama kando ya mama yake na huku akiniangalia, lakini mkononi mwake akiwa ameshikilia kibox. Nilifahamu ndani kuna nini. Nilizidisha mwendo, nikawa nimejikuta nikizidi kabisa kuchanganyikiwa. Kwa muda huo sikuelewa kama nilikuwa naota ama ni kweli. Huyu bosi ataniua jamani. Salma mama. Salma wewe. Boss Lucas alizidi sana kuniita, lakini mimi sikuitikia, nilizidi kabisa kukimbia. Nilifanikiwa kutoka nje. Nilikodi bodaboda, nikamuelekeza aniongoze hadi Mbagala katika geto langu. Haikuchukua muda tulifika mahali hapo. Nilimlipa na kisha nikawa nimezama chumbani. Akili yangu ilijawa na mawazo sana. Sikuamini nilichokiona wala kusikia. Nisiwafiche msikilizaji, nimeishi sana uswahilini. Kwa matukio ninayoyaona mtaani hapa sitaki kabisa kuolewa. Mara kufumaniana, sijui kugombana, mara kununiana, bado sitakuwa sita, hapana. Nilijisemea na kisha niko nimelala. Zilipita siku kadhaa, sikuona umuhimu wa kurudi tena katika ile nyumba aliyokuwa amenipatia Boss Lucas. Nilichokijua, ile nyumba ni ya kwangu na hati ni za kwangu, zipo chini yangu. Basi hilo linatosha. Lakini kila nikiwaza ndoa, aseni nilikuwa naishiwa power kabisa. Naishiwa power. Basi bwana, simu za Boss Lucas hazikuacha kuita. Kila kukicha alikuwa ananipigia simu. SMS alituma sana kama kichaa, lakini bado sikuonyesha ushirikiano. Sasa jamani, kazi nilikuwa naitaka, lakini ndoa, hapana. Basi bwana, Siku moja asubuhi na mapema nilikurupuka nikiwa na hisi kichefuchefu balaa. Sio hivyo tu, yaani uchovu sio uchovu, kila nilichokigusa hakikuwa kikinivutia hata kidogo. Japokuwa sikuwa na utaratibu wa kuelekea hospitali, lakini ilinilazimu. Nilijikuta nimeangua kilio pale nilipogundua kwamba mimi ni mjamzito wa mwezi mmoja. Nguvu zilinikamata kweli kweli, ziliniisha. Kila nilipomkumbuka baba yake na mama yake, kwa namna nilipompotezea kwa muda wote huo, basi nilikaa kwenye madawati ya wagonjwa pale kwa muda mrefu, na huku machozi yakinitiririka. Nilihisi dunia imenilemea yote. Sikuwa na neno la kusema, jeuri yote koma. Kwa nikawa nimebaki nimejinamia tu pasipo hata kuwa na msaada. Nikawa nimesikia, Salma mama, njoo kwangu mama nikuoe, tujenge maisha. Nikawa nimejinamia. Nilisikia sauti ikitokea nyuma yangu. Nilipata nguvu ghafla tu nikawa nimegeuka. Akili yangu ilikuwa ni nyepesi sana kwa muda mfupi. Nilizidisha kilio nilipomwona Boss Lucas akiwa pembeni yangu. Nilimsogelea nikiwa nimemkumbatia na kunikilia sana. Hakuwa mchoyo, alinikumbatia pia na huku akinitaka ninyamaze nimueleze shida nini. Kwa kudeka sasa nikawa nimenyamaza. Nikaanza kumuelezea. Nikamwambia nina mimba mwezi mmoja na ni ya kwako Lucas. Nilizungumza na huku nikimwangalia, moyo wangu ulikuwa unaenda kasi kidogo. Akili kiwaza nitafanya nini kama akikataa. Lakini cha ajabu, alininyanyua juu juu, hakuacha kabisa kunimiminia mabusu kama yote. Akasema, oh, nitakuwa baba. Oh, ni baba sasa mimi. Hakuacha kunena maneno hayo na huku akinisuguasugua tumboni kwangu na kunigusa. Akaanza kuniambia, nakupenda sana Salma. Naomba nikuoe, nilee mtoto wangu mimi, nikulee na wewe mwenyewe pia Salma wangu. Nikubalie basi. Nikamwambia, ukinitesa je? Nyi wanaume hamuelewekagi kabisa. Akaniambia, siwezi kukutesa mama. Umeutoa uvulana wangu, umenifunza vitu vingi, kwa nikubalie tafadhali. Boss Lucas alizungumza na mimi nilitabasamu na kisha nikawa nimeonyesha mkono wangu bila hata uoga, na huku machozi ya furaha yakinitiririka mashavuni kwangu. Boss Lucas hakuremba hata kidogo. Alinivisha pete na rasmi sasa nikawa ni mchumba wa mtu. Hakuishia hapo tu, alinibeba juu juu mpaka kwenye gari. Na huko tulishiriki sita kwa sita kabla hata kufika nyumbani. Nilienjoy hatari. Hakuna tamu kama ile ya kupatana. Yaani mmeshapatana, mmemalizana, magomvi hakuna, alafu mnapeana sasa lile tendo. Ase, msikilizaji, Mungu sio Athmani bana. Baada ya miezi 9 nilijifungua mtoto wa kike, copyright na baba yake. Yaani kabisa, tulimuita Lukania. Tulimuita Lukania. Jina linalofanana na jina la baba yake Lucas. Kwa baba mtu anaitwa Lucas, mtoto Lukania. Aya bana. Nilipomaliza uzazi sikukala ile mama, nilikuwa nimerudi kazini, nikaendelea na kazi yangu ya PA. Ndiyo, personal assistant. Ahadi zile alizoniahidi Lucas hazikuwa za uongo hata kidogo. Ndani ya mwaka mmoja mimi Salma pamoja na boss Lucas tulikuwa tumefunga ndoa takatifu. Nilislim, sasa hivi mimi naitwa Happy. Kutoka Salma sasa naitwa Happy. Mume wangu Lucas alinizawadia renji mbili, moja nyeusi nyingine nyeupe. Moja kama zawadi ya kumtoa uvulana wake sijui, na huku nyingine ya kumzalia mtoto. Mtoto mzuri sana Lukania. Copyright naye mwenyewe. Basi hakuacha kunisurprise kwa vijizawadi vidogo vidogo. Sio nyumba, sio biashara, sio magari alinipa. Yaani kila nilichokuwa nakitaka mimi nilikuwa nakipata. Wazazi wangu walifurahia sana na hata wazazi wake. Na mimi sikuacha kumsifia na kumtania kila muda wote. Kwa familia yetu ilikuwa ina amani sana ndani ya ndoa. Tulikuwa tunajisikia raha sana. Mara unakuta anamwambia wewe Luka, wewe utaniua mwenzio mimi, na mwenyewe ananiambia wewe Happy nakupenda sana. Ndio yalikuwa maisha hayo. Kwa changamoto zipo katika ndoa, lakini mimi namshukuru Mungu sana. Biashara zinaenda vizuri, maisha yanaenda vizuri, familia inaenda vizuri. Tunasubiri mwisho tu wa kuzikana mimi na huyu mwanaume wangu wa kuitwa Lucas. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Ndio kisimulizi changu hicho. Haya.
Naam. Basi hapo tutakuwa tumefika mwisho katika hii simulizi. Mimi naitwa Mr. Elnai Simulizi. Usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Asante sana na Mungu akubariki. Boss Lucas utaniua.